Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na namshukuru Mungu tena kwa kutuwezesha kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na wewe mtazamaji wetu unayetufuata kuhusu kitu ambacho kitakusaidia sana siku ya leo. Kabla ya yote, wacha tumshukuru Mungu. Jehova, tunakushukuru. Jehova, tunakutukuza kwa maana wewe ni mwema. Sifa na shukurani zikurudie wewe kwa maana unatosha wewe Mungu. Muda na saa hii tunaenda kuacha kipindi chetu mikononi mwako, kiwe kipindi ambacho kitakuwa ni cha baraka, kiwe ni kipindi ambacho kitakuwa ni cha neema, ambacho mbingu itakuwa wazi kwa ajili yetu na mambo makubwa yatakufuatana nasi leo. Tunakutukuza, tunakuadhimisha ee Mungu mweza yote, kwa maana tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Leo nimekujia na kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Wacha tusome Biblia katika kitabu cha Methali sura ya 23 mstari wa 7. Proverbe chapitre 23 verset 6. Methali 23 mstari wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akawaambia, haya kula kunywa, lakini moyo wake hau pamoja nawe. Nitazungumzia tu nafasi ya kwanza, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nini Biblia iseme kwamba maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo? Mtu anatokea sawasawa na vile anavyojifikiria yeye ndani mwake. Kuna watu ambao walishindwa kufikia mambo makubwa ni kwa sababu nafsini mwao walisema kwamba hatuwezi. Na sasa hivi shetani anaweka hofu ndani ya mioyo ya watu wengi, nafsi za watu wengi wanafikiria shetani kwamba ana nguvu, na hii inapelekea shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yao. Haleluya. Shetani sasa hivi ana nguvu sana, ni kwa sababu ndani ya nafsi yako mwenyewe ndo unampa nguvu. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake, yani the way unavyoona wewe, moyo wako, nafsi yako inakuambia nini? Kuna watu ambao wakikutwa na matatizo madogo tu, nafsi inawaambia kwamba ndo umekwisha. Na kwa sababu hiyo ujue kwamba ndo utakwisha, kwa sababu nafsi inavyokuambia ndivyo utakavyokuwa. Sasa hivi shetani anataka kutuletea hofu mioyoni, tujue kwamba kila kinachotokea tumerogwa. Yaani utakuta mtu amelala vibaya, shingo ikamuuma, akiamka asubuhi moja kwa moja akili yake inaambia kwamba umerogwa, umefinyangwa usiku, yani wachawi wamekuchezea. Na the way unavyozidi kujipa mafikara ya wachawi kukuchezea, unawapa wachawi nguvu ya kukuchezea, kwa sababu the way unavyowaona ndivyo watakavyokuwa. Sasa hivi shetani anaweka hofu kwenye mioyo yetu hata kwa njia ya ndoto. Yaani shetani anakuambia kwenye ndoto kwamba anakuweza, anakuachia kumbukumbu ya ndoto mbaya na anakuchukua kumbukumbu ya ndoto nzuri. Lakini leo nakuja nikwambie kwamba kama shetani alichukua kumbukumbu yako ya ndoto, leo nakurudishia kwa jina la Yesu. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako? Wewe kama wewe unaona nini? Unaona ndo umekwisha kabisa, au umeona kuna jambo lingine ambalo linaweza likatokea? Wacha nikwambie, hata kama ukiona kwamba umeamka asubuhi umekuta mwili wako nzima una machale, umechanjwa usiku mpaka damu yanavuja, damu inakuvuja, unasema kwamba ndio nimechanjwa chale. Usikiri, kwa sababu shetani anachotaka ni kukuona wewe unakiri madhaifu, unakiri mambo ambayo sio mazuri. Kwa maana Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kijazacho moyo wake. Ina maana utakachokitamka ndo kitakuwa na nguvu juu yako. Ukitamka kushindwa utashindwa, ukitamka ushindi wewe ni mshindi. Kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inasema na wadhaifu waseme kwamba ni wana nguvu. Kwa sababu gani Biblia inatuambia hivi? Ni the way utakavyotamka ndivyo utakavyokuwa. Hata kama unapitia changamoto, usitamke kushindwa, usitamke kufeli, Usitamke kufilisika, usitamke kuachika, usitamke. Yani the way utakavyotamka ndo shetani anachukua hicho utakachokitamka wewe. Yaani sasa hivi utakuta watu wamewekwa kwenye mafikira yao na kwenye ulimu wao kunajaa kurogwa. Nimerogwa. Yaani biashara isipoenda siku mbili pia nimerogwa. Biashara mambo yasipoenda tumerogwa. Kwa sababu natamka kurogwa na shetani atatumia matamko yako na kuyafanyia kazi. Kwa maana Biblia inasema tutatoa hesabu ya kila neno. Sasa hilo neno nalolitamka linaweza likawa chanzo ya kusababisha baraka kwenye maisha yako, na linaweza likawa ni chanzo ya kusababisha laana, kwa sababu kile unachokitamka ndicho moyo wako ulitaka wewe kutamka, na kile ambacho wewe unatamka ndo kile ambacho wewe utakachokiishi. Kwa sababu gani? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio ndivyo atakavyokuwa. Hapana. Ina maana mtu unaishi leo kile ambacho wewe unafikiria kuishi leo. Ina maana ukitaka kuishi utajiri, ukifikiria kuishi utajiri, utaishi utajiri, na ukifikiria kuishi umaskini, utaishi umaskini. Kama ulikuwa unafikiria kuishi umaskini, leo nakwambia wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Anataka mtu mmoja mwenye imani aseme kwamba mimi sio maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani useme kwamba wewe sio maskini. Kama walikuona kwamba kama wao watasema wewe ni maskini, wewe mwenyewe usiseme kwamba wewe ni maskini. Kama wengine utasema kwamba wewe unaumwa sana mpaka utakufa, wengine waseme, lakini sio wewe. Wewe tamka mema kwa ajili yako, tamka baraka kwa ajili yako, ona mambo mazuri, ona vitu vizuri ambavyo vitaanza tangu nafsini mpaka mwilini. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unaona kushindwa, unaona kurudi nyuma, unaona kufilisika, unaona kuachika, unaona kuhangaika, unaona kulala njaa. Sikia nikwambie, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nakuja nikwambie, badilisha namna ya kuona mambo, badilisha namna ya kuona mambo. Usione kushindwa, usione kuaibika, ona kufaulu, ona kuweza, ona kuendelea mbele, ona kubarikiwa, ona kufanikiwa katika kila utakachokifanya, ona kutawala na sio kutawaliwa. Mungu akubariki sana. Naitwa BSP GR-US.